Mbunge wa eneo hili huyu mtalii baada ya sisi kuelekea mahakamani akajaribu kurairai na kuwadanganyilia wananchi baada ya kuita watu mkutano pale katika ofisi yake. Hapo hapo ndipo akadanganyilia wakili mmoja ambaye tulikuwa naye tunajaribu kusaidia wananchi, akamdanganyilia na ili awachane na hii vita ambayo tulikuwa nayo kwa sababu ya ukaribu wake na mheshimiwa gavana wa eneo hili, Mheshimiwa Gavana Ole Lenku. Na hii ni mambo iko pale, iko bayana. Kwa hivyo hii baada hata hiyo interference hatukufa moyo, tuliendelea tu polepole taratibu mpaka mahali ambapo Mwenyezi Mungu ametufikisha. Na ni ukweli, mahali ambapo ameketi alikuwa anajaribu kudanganyilia wananchi ati kesi itakaa miaka mingi, wajaribu kutoa kesi mahakamani, na tukakataa. Ameona kwa mwaka mmoja mahakama imeweza kutoa uamuzi na ikatuambia ya kwamba hiyo sheria ambayo ilipitishwa ilikuwa haramu. Na hii ni onyo tu, hii ni onyo tu. Ile kunyanyasa wananchi ambayo imekuwa katika Kajiado County, katika Kajiado North Constituency, hii kuachiliwa ambapo wananchi wa Kajiado North Constituency wamekuwa wakiwachilia, hawana mwelekezi, kwa sababu huyu mbunge kazi yake ni kuzurura, kutalii, hashughulikii mahitaji ya wananchi. Wajue ya kwamba kwa sasa wananchi wa Kajiado North Constituency wako na mtu wao ambao atawatetea. Mnyonge atapata haki, mnyonge atapata haki, na waelewe tunasimamia haki, usawa na maelewano.